Ilianza mwaka 1986 kama kituo kimoja tu cha runinga kwa jina Mnet, na sasa ni kampuni kubwa zaidi ya televisheni barani Afrika. Kwa zaidi ya miaka 30, MultiChoice imetupa vipindi vya kuvutia vya runinga, filamu na pia michezo. Lakini sasa kampuni changa Netflix imeanza kuchezea katika uga wake, na ndiposa niko hapa ili kujua itafanya nini ili kukabiliana na ushindani huu. Kampuni hii inayowezesha mtu kutazama filamu mtandaoni ina bajeti ya dola bilioni 8 za uzalishaji wa vipindi, na mwaka huu Afrika itapata sehemu ya fedha hizo. Filamu kadhaa kutoka Nigeria na Afrika Kusini zinatarajiwa kuzinduliwa hivi karibuni. Ongezeko la vipindi kutoka Afrika vinatarajiwa kupanua mtandao wa filamu za kampuni ya Netflix ambayo tayari ina wateja milioni 140 kote duniani. Mojawapo wa filamu hizo ni Shadow, kipindi kinachoangazia uhalifu mjini Johannesburg. Tuko katika uzinduzi wa Shadow ambayo ni mwendelezo wa kwanza kabisa wa filamu za Netflix barani Afrika.
Shadow, can I call you Shadow?
Naweza nikakuita Shadow?
Leo unaweza kuniita Shadow.
Unadhani ujio wa Netflix barani Afrika utakuwa na athari gani kwa waigizaji kama wewe na watengenezaji wa filamu?
Utafungua milango kwa sababu ya mtandao. Ulimwengu umekuwa mdogo na hivyo ni wakati wetu kama Waafrika kueleza kuhusu maisha yetu na kujiwakilisha. Wacha ulimwengu wajue kwamba pia sisi tupo na kwamba maisha yetu yana mila na desturi zenye kuvutia. Kwa hivyo nadhani hii ni hatua kubwa kwa vijana wa Afrika Kusini na pia vijana wa Afrika kuanza kutayarisha kazi ya kuelezea ulimwengu sisi ni akina nani. Hii ni hatua kubwa.
Kuna msisimuko. Timu ya Netflix imekuwa ikisubiri kuzindua kazi zaidi kuhusu Afrika. Kwa hiyo wana furaha na litakuwa jambo nzuri kwa watu kuona jinsi tunapenda kutangamana na vile kuzungumza katika miaka ya leo. Tumeonyesha historia yetu ya kabla, lakini sasa tunaonyesha masuala ibuka. Kwa mfano, mojawapo wa vitu tunavyoangazia ni idara ya mahakama, athari za watu kujichukulia haki mikononi mwao, dhuluma kwa wanawake. Kimsingi tunazungumzia ukweli.
Shadow hutayarishwa na kampuni moja ya filamu inayojulikana kama Motion Story. Tulitembelea studio zao za Johannesburg kufahamu zaidi kuhusu kazi yao. Hapa ndipo Shadow hutayarishiwa.
Naam, ni hapa. Hapa ni nyumbani kwa Shadow. Shadow iko katika eneo la Maboneng mjini Johannesburg, ambapo kuna pilika pilika nyingi.
Shadow ni jina lake haswa ama la utani?
Kwa hakika ni jina la utani. Jina lake ni Shadrack Khumalo. Alipokuwa katika jeshi walimpa jina la utani la Shadow.
Safi, nionyeshe eneo lenyewe. Nataka kuona jinsi mnavyolifanya likae vizuri kwenye kamera. Naona mna vifaa fulani hapa.
Desert Eagle, yani kama bunduki,
Ni nzito eh?
lakini ni bandia.
Tueleze kazi yako imekuwaje na pia kuhusu kufanya kazi na Netflix.
Nadhani kitu kubwa zaidi ni kuonyesha imani kubwa katika watengenezaji filamu wa humu nchini. Sisi ni kampuni binafsi. Tulijifanyia sisi wenyewe. Tulikuwa na bahati ya kupata mtayarishaji mkuu ambaye aliwekeza katika kipindi chetu. Lakini hakukuwa na mpango zaidi ya hapo. Tuliamini tu kazi iliyokuwa ikifanywa. Tulihisi kwamba tukitayarisha kipindi maridadi kabisa tungetambuliwa na kampuni kama vile Netflix. Nadhani Netflix imeleta ushindani mkubwa kwa watayarishaji. Ni wazuri na wanalipa fedha nyingi nzuri kwa vipindi. Nadhani sio tu kuja kwa Netflix, kupenya kwa mtandao kumeongezeka, na hivyo nadhani kutakuwa na wadau wengine pia. Soko la Afrika limekuwa la kipekee kwa sababu malipo yanayotolewa humu yanalingana na malipo ya Uingereza na Marekani. Kuna usawa na pia kuna watu wengi sana Afrika. Bado kuna uwezo mkubwa ambao haujagunduliwa, na nadhani hiyo ndio itakuwa hatua ya pili.
Ushindani huu umefanya MultiChoice kuanzisha Showmax na DStv Now ili kuongeza biashara yao mitandaoni. Hata hivyo, MultiChoice imetaka makampuni kama Netflix yadhibitiwe kwa sababu ya madai ya ukiukaji sheria. Tunapozungumzia sheria, nilisoma mahali kwamba afisa mkuu mtendaji wenu alikuwa analalamika kwamba hakuna sheria za kudhibiti Netflix na makampuni mengine kama hayo Afrika Kusini, kumaanisha kwamba hawataki kutoa asilimia fulani ya vipindi vya nyumbani, hawalipi kodi, miongoni mwa maswali mengine. Msimamo rasmi wa kampuni hii kuhusu swala hili ni upi?
Sisi tunataka usawa wa kufanya kazi.
Hata hivyo, sisi tumejishughulisha na pia kuongezea vipindi vyetu, hasa vile vya humu nyumbani na pia ubora wake. Tumeona ongezeko la wateja milioni 1.7 na katika DStv nao tumeshuhudia ukuaji wa zaidi ya mara 20 tangu mwaka 2016 na tuna ukubwa wa zaidi ya mara 4 wa mshindani wetu wa karibu. Kwa hivyo tuko imara. Huduma yetu ya malipo ya thamani ya juu, yani premium, imeshuka, lakini kwa jumla tunashuhudia ukuaji mkubwa katika wateja wenye mapato ya wastani. Na hiyo inatupa imani kwamba watu bado wanatazama vipindi vyetu.
Mtengenezaji filamu Kagiso Lediga, ambaye filamu yake ya Catching Feelings ilionyeshwa katika Netflix mwaka jana, anashirikiana tena na kampuni hiyo. Kagiso yuko katika harakati ya kuandaa Queen Sono ambayo ni mwendelezo wa filamu ya Netflix.
Ulimwengu unazungumziana na pia sisi tunafanya hivyo. Unapata kwamba kipindi kinatoka Israel, Finland, Nigeria na sote tunakubaliana na masuala sawa ya kibinadamu.
Kagiso anaamini kwamba televisheni inaelekea msimu wa kutazama mtandaoni. Anahisi kwamba watu wanazidi kupunguza matumizi ya vifurushi vya DStv na pia vile vya satelaiti.
Ni watu wachache wanaohusika na hii, na nadhani hapo ndio tunaelekea. Kampuni zinazotumia teknolojia ambazo ni nzuri.